Sasa tutaanza kuangalia vitabu vya Agano Jipya, na kama tulivyosema kwamba Agano Jipya ni maandiko matakatifu ambayo yaliandikwa baada ya kuzaliwa kwake Yesu, kufanya kwake huduma, kusulubiwa na kufa, kufufuka na kupaa mbinguni. Ndipo baadhi ya wanafunzi wake, wanahistoria, waandishi walianza kuandika hivi vitabu au maandiko matakatifu ya Agano Jipya. Na kama tulivyoona kwamba Agano Jipya ina vitabu 27 na kitabu cha 40 au ndio kitabu cha kwanza cha Agano Jipya ni kitabu cha Mathayo. Na wengi tunafahamu kwamba Mathayo au jina lake lingine Lawi alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu. Na hichi kitabu kiliandikwa kwa ajili ya Wayahudi na kilikuwa kikirejea unabii mwingi sana wa Agano la Kale ambao ulimwongelea Yesu kama mfalme. Na katika kitabu cha Mathayo tunaona ambapo huu unabii ambao uliandikwa ulitabiriwa katika Agano la Kale kuhusiana na ujio wa Yesu Kristo duniani, jinsi ambavyo ulitimizwa au ulikuja kutokea wakati Yesu alipozaliwa na huduma yake na kusulubiwa kwake. Na kitabu hichi kinamtazama Yesu au kinamwongelea Yesu kwa ujumla kama mfalme, na kiliandikwa na Mathayo mwenyewe au jina lake lingine Lawi, ambaye alikuwa mwanafunzi wa Yesu. Kitabu cha 41 au kitabu cha pili cha Agano Jipya kinaitwa kitabu cha Marko. Na kitabu cha Marko ni kitabu cha Injili ambacho ni kifupi kabisa kuliko vitabu vyote. Kinamwongelea Yesu kama mwana wa Mungu aliyetumika, aliyetumikia watu, aliyetumika kwa ajili ya kuponya, kwa ajili ya kusaidia. Yaani kinamwongelea Yesu kama mtumwa. Kwa hiyo hichi kitabu kinaonyesha kazi za Yesu na miujiza mingi ambayo Yesu aliifanya akiwa anatumikia watu kwa msaada na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Na hichi kitabu kiliandikwa na Marko. Na kitabu cha tatu au kitabu cha 42 cha Biblia au kitabu cha tatu cha Agano Jipya ni kitabu cha Luka. Na Injili ya Luka iliandikwa na Luka ambaye hakuwa mtu wa Israeli, alikuwa ni mtu wa mataifa, kwa sababu kipindi kile mtu yoyote ambaye sio mtu wa Israeli alikuwa anaitwa mtu wa mataifa. Luka alikuwa ni daktari lakini ni mtu wa mataifa. Na yeye Luka aliandikia watu ambao sio Wayahudi kuhusu habari za Yesu. Kwa hiyo aliandikia watu ambao sio wa Israeli, aliandikia watu wa mataifa mengine kama huko kwao jamii yao walipotoka, yeye aliwaandikia kuhusu habari za Yesu kwa sababu alikuwa ni sehemu ya ushuhuda wa maisha ya Yesu ambayo aliyaishi duniani. Kitabu cha nne cha Agano Jipya au kitabu cha 43 cha Biblia ni kitabu cha Yohana. Na wengi tunamfahamu kama Yohana ndo alikuwa mwanafunzi mpendwa kabisa wa Yesu Kristo na ndo alikuwa mwanafunzi wake wa karibu zaidi ya wanafunzi wote wa Yesu Kristo. Na kitabu cha Yohana kimeandikwa kama mshuhuda wa karibu sana wa Yesu Kristo na kinamwangalia Yesu kama Mungu na kinaeleza maana halisi ya vitu vyote au huduma zote ambazo Yesu alifanya na kazi zake zote Yesu alizozifanya kwa watu wengine kiundani, kama yani kuonyesha kwamba Yesu kwa kweli alikuwa ni Mungu. Na kitabu hichi kiliandikwa na Yohana mwenyewe na sio Yohana Mbatizaji, kwa sababu Yohana Mbatizaji ni mwingine na Yohana mwanafunzi wa Yesu ni mwingine.
Kitabu cha tano cha Agano Jipya au kitabu cha 44 cha Biblia kiujumla ni kitabu cha Matendo ya Mitume. Na kitabu cha Matendo ya Mitume kinaongelea jinsi ambavyo kanisa la kwanza baada ya kupaa kwa Yesu, jinsi ambavyo kanisa la kwanza liliundwa na jinsi ambavyo kanisa la kwanza lilitiwa nguvu au liliwezeshwa na Roho Mtakatifu kwenda kuhubiri habari njema za wokovu kupitia kufa na kufufuka kwa Yesu. Na hichi kitabu kiliandikwa na Luka ambaye kama tulivyosema alikuwa daktari, lakini pia sio mtu wa Israeli, ni mtu wa mataifa. Na kitabu cha sita cha Agano Jipya ama kwa Biblia nzima ni kitabu cha 45, ni kitabu cha Warumi. Na kitabu cha Warumi kinaelezea ni nyaraka, ni barua ambayo Paulo aliiandika kwa watu ambao walikuwepo Rumi, na hawa watu walijenga msingi wao wa imani katika Kristo, na walianza, yani ndio theolojia ya imani ya Kikristo ilipoanzia. Na hizi nyaraka tunaposema nyaraka ni barua, yani tuseme huyu Paulo naye tunaposoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, yani kitabu cha tano cha Agano Jipya, tunaona Paulo huyu tunayemsema amekujaje kujaje. Yani huyu mtume Paulo ameanzaje kuwa, imekuwaje mpaka yeye amekuwa mtume, na inakuwaje yeye sasa anaanza kuhubiri nje ya Yerusalem kwa mataifa mengine mpaka anaenda huko Rumi. Kwa hiyo kikawaida ilikuwa Paulo aliitwa kuwa mtume kwa ajili ya mataifa mengine ugenini nje na Israel, na alipokuwa akienda labda kwenye jamii, labda ni taifa la Tanzania kwa mfano, akianzisha kanisa, baadaye ile kanisa linapokuwa watu wanapomwamini Kristo, anaenda tena sehemu nyingine ambayo Mungu amemwelekeza kwenda. Kwa hiyo sasa baadaye ndo anaandika hizi nyaraka au barua kwenye haya makanisa, labda kukabiliana na kama kuna changamoto yoyote imetokea, kama kuna maonyo, kuna mafunzo yoyote anataka kutoa, ndo nyaraka hizi za Paulo na nyaraka zingine zilipoanzia. Kwa hiyo hii ni barua ya Paulo kwa watu wa Rumi. Na kitabu cha 46 cha Agano la Kale au yani cha Biblia nzima au kitabu cha saba cha Agano Jipya ni kitabu cha Wakorinto wa kwanza. Na Wakorinto wa kwanza pia ni barua ya Paulo kwa hawa watu waliokuwepo katika Korintho, mji wa Korintho, ambayo hii barua ilikuwa inajibu sana sana matatizo ya kutengana ambayo Wakristo au lile kanisa la Korintho walikuwa nao, na kutatua matatizo mengine ambayo ili kanisa la watu wa Korintho walikuwa wanapitia. Na hii barua pia iliandikwa na Paulo. Ndio maana tunasoma waraka wa kwanza wa Paulo kwa Wakorinto, yaani barua ya kwanza ya Paulo kwa watu wa Korintho. Lakini kitabu cha 47 cha Biblia au kitabu cha nane cha Agano Jipya ni kitabu cha Wakorinto wa pili. Na hii ni barua tena ya Paulo kwa hili kanisa la Korintho, ambayo tena inawezekana ndio ulikuwa waraka wa mwisho wa Paulo kwa hao watu wa Korintho. Lakini alikuwa amewaandikia kutatua matatizo hayo ya kutengana ambayo yalikuwepo yanatokea, lakini kuwaonya na mafundisho ya uongo na waalimu wa uongo. Na hichi Wakorinto wa pili pia kiliandikwa na Paulo mtume. Na kitabu cha 48 cha Biblia au hichi tutasema ni kitabu cha tisa cha Agano Jipya ni kitabu cha Wagalatia.
Hiki kitabu kilikuwa kimeandikwa na Paulo kwa watu wa Galatia kukabiliana na swala la mambo ya sheria za Wayahudi ambazo zilikuwepo na kwa kuendelea kuwahimizia kwamba kuna utimilifu katika wokovu katika Kristo, kwa sababu Wayahudi walikuwa wana desturi na sheria nyingi sana, labda mpaka utailiwe, huwezi kuitwa Mkristo au huwezi kuhesabiwa umeokoka kama hujatailiwa. Lakini kulikuwa kuna doctrine au mafundisho mengine mengi na sheria zingine, kwa Kiingereza wanasema legalism. Kulikuwa kuna masheria mengi ya Kiyahudi ambayo yamejipenyeza kwenye kanisa ambalo lilikuwa la Wagalatia. Kwa hiyo Paulo mtume aliandika hii barua kwa Wagalatia kuwaonya kuhusu hizi sheria za Kiyahudi ambazo zilikuwa zinaingia kwenye kanisa la Galatia, lakini pia kuwaonyesha kwamba kwa Yesu kuna utimilifu. Yaani kuokoka na kumkiri Yesu, yaani upati wokovu kwa sababu umechanjwa au upati wokovu kwa sababu wewe tu ni wa jamii fulani, au huwezi kupata wokovu kwa sababu tu sijui umetahiriwa. Yaani ni kwamba wokovu pale unapomwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako na kutubu na kutengeneza njia yako na kuenenda sawa sana na Mungu anavyopendezwa, hapo umeokoka. Sio mpaka uwe umechanjwa au umetahiriwa na vingine vyote ambavyo Wayahudi walikuwa wananyanyua kama sheria kwenye wokovu katika kanisa la Galatia. Na hichi kitabu au hii nyaraka iliandikwa na Paulo. Na kitabu cha 49 cha Biblia ni kitabu cha Waefeso. Na pia hichi kitabu cha Waefeso ni nyaraka. Hiki kitabu kiliandikwa wakati Paulo amefungwa. Wakati Paulo amefungwa ndio kitabu cha Waefeso kiliandikwa kwa ajili ya kanisa la watu wa Efeso. Na hii barua ya Paulo kwa watu wa Efeso ilikuwa inaelekeza kuhusu neema ya Mungu, inawaelekeza kuhusu upendo wa Mungu na inawaelekeza namna ya kuenenda na kuishi maisha ambayo yanamzalia Yesu matunda. Na hichi kitabu cha Waefeso au barua ya Waefeso iliandikwa na Paulo mtume kwa Waefeso. Na kitabu cha 50 cha Biblia ni kitabu cha Wafilipi. Sema ndio kitabu cha 10 sasa cha Agano Jipya. Ni kitabu cha Wafilipi. Na kitabu cha Wafilipi kiliandikwa pia wakati huu tena Paulo akiwa bado gerezani. Na kinaongelea kuhusu attitude au mtazamo ambao Mkristo anatakiwa awe nao ili kupata maisha ya furaha katika Kristo. Na tunajua wengi tukisoma Wafilipi kuna maneno mengi mazuri ambayo huwa yanatutia moyo. Yaani ni attitude au mitazamo ambayo Wakristo tunatakiwa kuwa nayo. Mfano, nayaweza mambo yote katika yeye anayenitia nguvu. Mfano, msihangaike kwa jambo lolote bali kwa kufunga na kuomba mahitaji yenu yajulikane kwa Mungu. Yaani ni jinsi ambavyo Paulo alikuwa anaeleza hii ni kama Mkristo ili uishi maisha ya furaha na amani katika Kristo kuna mitazamo fulani unatakiwa uwe nayo. Kwa hiyo hichi kitabu cha Wafilipi kinaelezea mitazamo ambayo Wakristo wa kanisa la Filipi Paulo alikuwa anashauri wawe na mitazamo fulani ili waishi maisha ya furaha katika wokovu. Na pia hichi kitabu cha Wafilipi au hii nyaraka ya Wafilipi iliandikwa pia na Mtume Paulo. Kitabu cha 51 cha Biblia nzima au kitabu cha 11 cha Agano Jipya ni kitabu cha Wakolosai. Na kitabu cha Wakolosai ni barua iliyoandikwa kwa watu wa Wakolosai ambayo iliandikwa na Mtume Paulo ikiwasisitiza watu wakatae mafundisho ya uongo na kuambia, yaani kuwahimizia kwamba Yesu Kristo peke yake ndo Mungu, yani na kukazia kwamba kukazia uungu uliokuwepo katika Yesu Kristo na kukataa mafundisho yoyote Ya uongo yaliyokuwa yanaendelea katika lile kanisa la Wakolosai. Na pia mwandishi wa kitabu au barua ya Wakolosai ni Mtume Paulo. Na kitabu cha 52 cha Biblia au nyaraka ya 12 au kitabu cha 12 cha Agano Jipya ni kitabu cha Wathesalonike wa kwanza ambacho pia nacho kiliandikwa na Mtume Paulo. Kitabu cha Wathesalonike wa kwanza, nyaraka ya Wathesalonike wa kwanza imeandikwa na Paulo kuwatia Wakristo moyo kuishi maisha matakatifu kupitia imani na upendo na tumaini katika Kristo na upendo kwa wenzao na wamwamini Yesu na wamtumaini Yesu. Na pia hii nyaraka iliandikwa na Paulo kwenda kwenye kanisa la Thesalonike. Lakini kitabu cha 53 cha Biblia ambacho ni kitabu cha 12 cha 14 cha Agano Jipya ni kitabu cha Wathesalonike wa pili. Na katika kitabu cha Wathesalonike wa pili tunaona pia ni nyaraka ya pili ya Paulo kwa kanisa la Wathesalonike, ikiwatia moyo kukabiliana na mateso na kuhakikishia kukabiliana na mateso na kuhakikishia kurudi kwake Yesu Kristo kwa mara ya pili na mambo yatakayotokea kabla ya kurudi kwake Yesu kwa mara ya pili. Na hii pia nyaraka iliandikwa na Mtume Paulo. Lakini kitabu cha 54 cha Biblia au kitabu cha 15 cha Agano Jipya ni kitabu cha Timotheo. Na kitabu cha Timotheo wa kwanza. Timotheo wa kwanza ni barua pia ya Mtume Paulo kwa mwanae au kijana mdogo ambaye alikuwa mchungaji anaitwa Timotheo. Timotheo ni kama tuseme mwanae wa kiroho wa Paulo au ni rafiki yake, lakini alikuwa bado kijana mdogo. Kwa hiyo waraka huu wa kwanza wa Paulo kwa Timotheo ni barua ambayo Paulo anaandika kwenda kwa huyu mchungaji mdogo ambaye ndo Timotheo, akimwelekeza kuhusu mambo muhimu ya uongozi wa kanisa. Na baadhi ya haya mambo ambayo Paulo amemwelekeza ni mambo ambayo yani ni hekima ya kuendesha au kuongoza kanisa au kutaniko lolote la kiimani. Haya ni mambo muhimu ambayo Paulo alimwandikia Timotheo, na ni waraka wa kwanza huo, ni barua ya kwanza ya Paulo kwenda kwa Timotheo. Lakini kitabu cha 55 cha Biblia au kitabu cha 16 cha Agano Jipya ni waraka wa pili kwa Timotheo. Kwa hiyo ni barua ya pili ya Mtume Paulo kwenda kwa Timotheo ambaye alikuwa ni mchungaji mdogo. Paulo kwenye nyaraka ya pili ya Timotheo kikubwa anamtia moyo Timotheo awe jasiri na awe mwaminifu katika kumtumikia Bwana Yesu kama kijana. Na kama tulivyosema ni nyaraka ya Paulo, kwa hiyo ni Paulo ndo aliandika kwenda kwa Timotheo. Ni mtu, sio kanisa, sio kama tunavyosema kwa Wagalatia, sio kwa watu wengi, ni kwa mtu mmoja, kwa Timotheo. Lakini kitabu cha 56 cha Biblia au kitabu cha 17 cha Agano Jipya ni kitabu cha Tito. Kwa hiyo huu ni waraka, ni barua ya Paulo kwenda kwa mtu anayeitwa Tito. Na huu waraka wa Paulo kwenda kwa Tito ni kumsaidia kutatua matatizo anayoyapitia katika uongozi wake kwa makanisa yaliyokuwepo katika kisiwa cha Krete. Kwa hiyo Tito naye alikuwa ni mtumishi wa Mungu na kiongozi wa makanisa yaliyokuwepo katika kisiwa cha Krete. Kwa hiyo hii barua au nyaraka Paulo anamwandikia Tito ili kumsaidia kutatua baadhi ya matatizo ya kiimani ambayo yanajitokeza katika kanisa la lililopo Krete, ambayo ni Tito anayasimamia hayo makanisa. Lakini kitabu cha 57 cha Biblia au kitabu cha 18 cha Agano Jipya ni kitabu cha Filemoni. Kwa hiyo hii ni barua ya Paulo kwenda kwa mtu anayeitwa Filemoni. Na barua hii ya Paulo kwenda kwa Filemoni, anamuomba Filemoni msamaha kwa ajili ya mtumwa anayeitwa Onesimo kukimbia. Kwa hiyo ni kitabu ambacho utaona kimebeba ujumbe mzito na jinsi ambavyo yani kwa unyenyekevu Paulo alikuwa nao kwenda kwa huyo Filemoni kwa ajili ya kumwombea huyu jamaa anaitwa huyu mtumwa anaitwa Onesimo aliyemtoroka Filemoni. Lakini pia kitabu cha 58 ambacho ni kitabu sasa cha 19 cha Agano Jipya ni kitabu cha Waebrania. Na hichi kitabu cha Waebrania ni barua ambayo inawasii watu wa Israeli, Wayahudi. Hii sio kwa ajili ya mataifa, hii ni barua ya Wayahudi. Imeandikwa na mtu aliyoiandika hajulikani, lakini ni barua ambayo ilikuwa inawatia Wayahudi kwa kuangalia, kwa kurejea baadhi ya mababa wa imani. Na kwa mfano kwenye Waebrania tunaona inaongea sana kuhusu imani. Ilikuwa inawatia Wayahudi kumwamini Yesu Kristo na kuongelea jinsi mababa waliopita wa taifa la Israeli walivyokuwa wana imani kubwa katika Mungu. Ndio maana utaona kitabu cha Waebrania kinaongelea sana nguzo, wale watu ambao walikuwa nguzo kubwa za imani, kina Ibrahim, kina Rahabu, kina Daudi, hivyo hao watu wote unaona kwenye Waebrania kinaongelea, kwa sababu kimeandikwa kwa ajili ya Wayahudi kuwasii wawe wana imani katika Kristo na kurifaa jinsi ambavyo na kurejea jinsi ambavyo waanzilishi wale wa taifa walikuwa na imani thabiti katika Mungu. Na inawasisitiza wawe na tumaini, watumaini katika wokovu. Lakini kitabu cha 59 cha Biblia au kitabu cha 20 cha Agano Jipya ni kitabu cha Yakobo. Na hichi kitabu cha Yakobo kiliandikwa na mdogo wake Yesu. Na katika hichi kitabu cha Yakobo inatia sana moyo waumini kuwa na imani thabiti na ya kweli ambayo inasababisha majibu. Na ndio maana ukisoma kwenye Yakobo unaona inaongelea principles ambazo zinaleta majibu kwenye imani, yani kanuni ambazo zinaleta majibu kwenye imani. Ukiendelea kusoma Yakobo, Yakobo ina mambo mengi mazuri sana ukisoma kitabu cha Yakobo. Kwa hiyo kiliandikwa na ndugu yake Yesu. Na ni nyaraka, ni barua tu kwa kanisa lote kiujumla. Kitabu cha 21 cha Agano Jipya au kitabu cha 60 cha Biblia nzima ni kitabu cha Petro wa kwanza. Na kitabu cha Petro wa kwanza ni barua ya Petro, inaenda kwa Wakristo wote, inawapa moyo Wakristo wote ambao wanapitia changamoto zozote kwa ajili ya imani yao. Kwa hiyo kitabu cha Petro wa kwanza ni kitabu ambacho au nyaraka ya kwanza ya Petro kwa Wakristo wote ni barua inayowatia moyo wa Kristo wanaopitia mateso ya aina yoyote kwa ajili ya imani waliokuwa nayo katika Yesu. Lakini sana sana kiliandikwa kwa ajili ya watu waliokuwepo Rumi. Lakini kitabu cha 61 cha Biblia au kitabu cha 21 cha Agano Jipya ni kitabu cha Petro wa pili au nyaraka ya pili ya Petro kwa watu waliokuwepo Rumi, lakini kwa kanisa zima. Inayowahusia wasifate mafundisho ya uongo na manabii wa uongo, na anahimiza sana kuhusu kutafuta ukweli wa kiroho. Na kama kilivyoandikwa ni waraka wa Petro, kwa hiyo mwandishi ni Petro. Lakini kitabu cha 62 cha Biblia au Waraka au tuseme kitabu cha 22 cha Agano Jipya ni kitabu cha Yohana wa kwanza, barua ya kwanza ya Yohana. Ni huyu huyu Yohana aliyeandika Injili ya Yohana tuliotangulia kuisema, lakini hizi ni nyaraka. Sasa hizi ni barua alizokuwa anaziandika Yohana kwa makanisa au kwa watu mbalimbali. Yohana wa kwanza ni barua imeandikwa kupinga makufuru, yani kupinga au kupangua maneno yote ya makufuru ambayo yanasemwa kuhusu imani ya Kikristo, na anaagiza au anahimiza upendo wa kweli na kushika yale maagizo yote ambayo Yesu aliyatoa. Kwa hiyo anapinga makufuru. Kitabu cha kwanza cha Yohana, yani nyaraka ya kwanza, waraka wa kwanza wa Yohana kinapinga makufuru, lakini kinahimiza kuhusu upendo, lakini kinahimiza kuhusu kufata maagizo ambayo Yesu alitoa. Na kama tulivyosema, kimeandikwa na Yohana mwenyewe ambaye alikuwa mwanafunzi wa karibu sana wa Yesu. Lakini kitabu cha 63 cha Biblia nzima au kitabu cha 24 cha Agano Jipya ni kitabu cha Yohana wa pili, ambacho kama nilisema, mwandishi wake pia ni Yohana huyu huyu mwanafunzi wa Yesu. Hii ni barua ya Yohana. Anamwandikia mwanamke mmoja mteule, lakini kinahimiza kuhusu upendo na kuwa waangalifu wa mafundisho ya uongo. Kwa hiyo unaona, kwa sababu yani kadri wakawa wameanza kukazania sana, kwa sababu Yesu alishasema nyie mnapoenda mnapowatuma ujue nyie mnaenda kama kondoo ndani ya mbwa mwitu wakali. Kwa hiyo pamoja na kwamba walikuwa wametumwa kazi ya Mungu, lakini kule kule kwenye yale makanisa walipokuwa wanaenda kusambaza injili kulikuwa kuna mbwa mwitu ambao wanasambaza na wao injili ya uongo. Kwa hiyo unaona hawa mitume kina Petro, kina Paulo wote wanakazana sana kuhusu swala la kuwa waangalifu na mafundisho ya uongo. Na Mungu akitupa kibali, kwenye vipindi vijavyo nitafundisha au nitaongelea kuhusu swala la mafundisho ya uongo na manabii wa uongo, jinsi ya kuwatambua na nini cha kufanya. Kitabu cha 64 cha Biblia au kitabu cha 25 cha Agano Jipya ni kitabu cha Yohana wa tatu. Kwa hiyo hii ni waraka wa tatu wa Yohana, barua ya tatu ya huyu Yohana mwanafunzi wa Yesu. Lakini hii anampelekea mtu mmoja anaitwa Gayo na mtu mwingine anaitwa Demetrio. Kwa hiyo huu waraka ni kwa ajili ya kuwatakia mafanikio, lakini kuwahimiza waendelee kumtumikia Mungu kwa uaminifu. Kwa hiyo utaona anamwambia natamani na kutakia mafanikio ya kimwili na ya kiroho. Na pia ukiendelea kusoma hiyo barua ya tatu ya Yohana kwa huyu Demetrio na Gayo, unaona anamuhimiza na kumuhusia kuhusu kumtumikia Mungu kwa uaminifu. Na kama tulivyosema ni nyaraka ya tatu, ni barua ya tatu ya Yohana, kwa maana hiyo imeandikwa na Yohana mwenyewe. Kitabu cha 65 cha Biblia au kitabu cha 26 cha Agano Jipya ni kitabu cha Yuda. Na huyu Yuda aliandika hichi kitabu ni mdogo wake Yesu. Kwa hiyo wadogo zake Yesu wawili waliandika pia nyaraka. Kuna Yuda mdogo wake Yesu na kuna Yakobo mdogo wake Yesu, ambao pia waliandika nyaraka au waliandika vitabu kwenye Biblia. Kitabu cha Yuda mdogo wake Yesu ni kitabu ambacho kinapinga mafundisho ya uongo na kuwahimiza Wakristo kutetea neno la kweli la Yesu. Na unaona Yuda anaelezea kabisa kwamba kutakuwa kuna hukumu na kwamba Mungu, yani uongo na Mungu ni vitu viwili tofauti. Anatuelezea jinsi wale malaika walivyotupwa na jinsi anaelezea kuhusu hiyo hukumu ya Mungu, na kwamba kikubwa sana anahimiza, anakataa kabisa mafundisho ya uongo na anawahimiza cha Biblia yote au Kitabu cha 27 cha Agano Jipya ni kitabu cha Ufunuo wa Yohana, na hiki ndicho kitabu cha mwisho cha Biblia kabisa, na ndio kitabu cha mwisho cha Agano Jipya. Na kama wengi tunavyofahamu kidogo kwamba kitabu cha Ufunuo wa Yohana kiliandikwa na Yohana mwenyewe ambaye alikuwa mwanafunzi mpendwa wa Yesu akiwa amefungwa katika kisiwa cha Patmos. Na hichi kitabu tunajua kina maono mengi sana kuhusiana na siku za mwisho na ujio wa Yesu Kristo, serikali ya mpinga Kristo, na yani nyakati za mwisho za ulimwengu jinsi zitakavyokuwa kama hivi zilivyo sasa, ambapo tumeanza kwa sasa. Na tunafahamu wengi kwamba kitabu hiki cha Yohana kimeandika maono makubwa sana ya kiroho ambayo na ya kiroho na ya kimwili kuhusiana na ufalme unaokuja wa Kristo na hivyo kuhusu hukumu ya Mungu itakavyokuwa. Kwa leo ni hayo tu, napenda kuishia hapo. Karibu uendelee ku like, uendelee ku subscribe, uendelee ku share na ku comment ili kusaidia kuwapa watu wengine pia hamasa ya kusoma neno la Mungu, lakini pia ya kutengeneza mahusiano yao pamoja na Mungu. Till next time.